Zuberi White, mwenyekiti wa halmashauri ya Kongwa, pamoja na wenye viti wetu wa vitongoji wameuza gari la halmashauri, na kama hawajaliuza basi liwepo pale, na kama kuna sehemu wameliweka wanatakiwa watuambie gari liko wapi. Zuberi ameuza gari pamoja na timu yake. Huo ndio ukweli ambao tunatakiwa tuelezane, na leo nimekuja kuambia ukweli. Huyu huyu Zuberi ndo anayekula hela zenu za soko au za gulio. Kila mfanya biashara mmoja anachangia shilingi 500 ambayo inakwenda halmashauri, lakini kila mfanya biashara mmoja anachangia shilingi 200 kwa ajili ya usafi. Lakini ukizunguka huko, ukizunguka huko, ukizunguka kule, hali utakayoikuta mwenyewe unasikitika. Shilingi 700 kila mfanyabiashara, fanya hesabu mara wafanyakazi, wafanyabiashara wote, mara wiki, mara mwezi, viongozi wako wewe uliowachagua wanakula shilingi ngapi? Halmashauri ya wilaya ya Kongwa yenye vijana wenye nguvu kama huyu na vijana wenye nguvu kama wewe, kuwa na stendi ya ajabu kama hii, ili hali una diwani ambaye ni mwenyekiti wa halmashauri mwaka wa 15, lakini ni diwani wa kata ya Kongwa miaka 25. Una mbunge ambaye amekuwa naibu spika wa bunge miaka 10 na amekuwa spika wa bunge miaka 10. Una stendi ya ajabu kama hii hapa. Lakini sio soko hili peke yake, kuna gulio lingine liko pale chini Morisheni. Soko lile pale nalo halmashauri yetu ya Kongwa kupitia diwani wetu wa kata ya Kongwa na wenye viti wao wa vitongoji pamoja na wajumbe wao wa CCM na mabalozi wao, maana mabalozi ndio vielele. Wakati fulani sisi tunapopigwa, mali zetu zinapoibiwa, wakati unapofika wa uchaguzi, balozi anapewa 10,000, anaanza kutembea nyumba kwa nyumba kuwashawishi watu, lakini wakati wa kilio yeye analia na sisi tunalia. Pesa hizi ninazosema hapa, pesa za gulio la Morisheni, pesa za wafanyabiashara soko la mboga mboga, pesa za magari zinazokusanywa, kila gari linalopita hapa ni lazima lilipie, na pesa za wafanyabiashara mama ntilie, pesa zilizoko kwenye biashara mbalimbali za Kongwa ikiwemo mashine za kukamua alizeti. Hizi pesa kama zingelifanya kazi, aidha kuzipeleka kwenye zahanati zetu ili kuokoa vifo vya mama na mtoto. Leo gari la kutoka hospitali kwa ajili ya matibabu ya mama mjamzito gharama ni pesa, lakini mama mjamzito anayekwenda kujifungua kwa sasa, upate bahati ajifungue kwa kawaida. Mama anayejifungua kwa operesheni, pesa mfukoni, usiwe na pungufu ya 200,000 kwenda juu, vinginevyo mkeo anakufa. Mabalozi wanakuja mitaani wanatudanganya, wakati huo viongozi wetu wakiongozwa na halmashauri, mwenyekiti wa halmashauri, diwani wa kata ya Kongwa, wanakusanya mapato, wanakusanya mapato, wanapeleka matumboni, wanaendelea kujinepesha, wanaendelea kujenga nyumba. Watu wa Kongwa mnaogopa mikutano, hamji. Mnataka tutumie njia gani? Sikuwa na sababu ya kuja kusema Kongwa, lakini nimekuja kusema Kongwa kwa sababu ninaona wajawazito wanapokwenda kwenye hospitali yetu ya Ugogoni ni namna gani wanavyoteseka, ni namna gani wanapata madawa pale. Ninavyoona wagonjwa wetu wanaokwenda hospitali ya wilaya ni namna gani wanateseka, ni namna gani wanapata matibabu. Wakati huo pesa hizi Zuberi White anakusanya na pamoja na wenye vitu wake wa vitongoji, wanapeleka matumboni, wanajenga nyumba zao. Watu wa Kongwa, madereva wa bodaboda, wapiga debe, madereva, wafanya biashara, mmenyamaza, tunashangilia CCM. Hii inatia huzuni, inatia huruma na inasikitisha sana, na akilini mwangu haiwezi kukaa. Vijana wa Kongwa, mko wapi? Acheni kuleta utani. Habari ya siasa ni maisha. Mtu anayekwambia mimi na siasa ni vitu viwili tofauti, akili yake haifanyi kazi. Leo mafuta yamepanda, wewe bodaboda unahangaika kipande cha bosi unashindwa kukipata kwa sababu mafuta yamepanda. Aliyepandisha bei ya mafuta sio Mama Samia. Huyu uliyemchagua chini hachukui mawazo yako kupeleka juu, hafai. Ni Zuberi White pamoja na madiwani wote wa Kongwa.
Naitwa Noel Michael Milimo, ni mkazi wa Kongwa, kitongoji cha Mnase. Niko mahali hapa kwa ajili ya kuwatetea wanakongwa, kwa ajili ya kuzungumza yale yanayotukabili Kongwa, Ili tuweze kusonga mbele na Kongwa yetu ikawa ya mfano katika kata zingine. Tumeamua kuwa sauti, tumeamua kuondoa uoga ambao tumefungwa kengele kwa muda wa miaka 7 tusiweze kuongea. Lakini leo tunajitoa kimasomaso kwa ajili ya Kongwa tuitakayo, na ndio maana tuko katika viwanja hivi ili mtuunge mkono tuweze kuwatoa wale mafisadi ambao wanaendelea kuitafuna Kongwa, wanaifanya Kongwa inaendelea kupauka.
Pamoja na kuzindua, utakapopanda jukwani kuzindua kampeni ya Chadema, kampeni hii itakayosimamia rasilimali za Kongwa, tunakwenda kuokoa rasilimali za Kongwa. Hivyo ni lazima tufike mahali tuonyeshe wazi ni mahali gani tumekosewa na viongozi wa Chama cha Mapinduzi tuliowaweka madarakani. Na ndio maana viongozi wa vitongoji wakishirikiana na mwenyekiti wa halmashauri, yani diwani tuliyempa dhamana ya kuongoza kata hii ya Kongwa, wameshindwa kuita mikutano kwa sababu wanajua wakija kwenye mikutano hawana majibu ya kuwapatia wananchi. Sheria ya viongozi inatuambia kwamba kila baada ya miezi 3 lazima viongozi wa vitongoji waite mikutano, lakini tangu tumewachagua kwa miaka yote viongozi wa CCM, viongozi wa vitongoji hawaiti mikutano, na wao wanajiita ndio makamanda wa ulinzi wa usalama kwenye vitongoji vyetu. Tulikwenda kwa mkuu wa wilaya tukapeleka malalamiko Wanakongwa, lakini malalamiko yale yamefika mahali hayasikilizwi. Aliita mkutano mheshimiwa mkuu wa wilaya, wananchi wa Kongwa tukaja kumsikiliza, tukampelekea malalamiko yetu. Kwenye ule mkutano wakina mama walilia na machozi, wakasema wanaibiwa mitaani. Na sasa na sisi tunajiuliza kama mkuu wa wilaya hajaleta majibu mpaka leo, amegundua wezi ni kina nani? Na ndio maana watu wameacha kufuga, watu wanaibiwa nguruwe majumbani mwao, lakini viongozi wa vitongoji hawajawahi hata siku moja kuita mkutano kutatua changamoto hizo. Watu wanaibiwa majumbani, hawajawahi kuita mkutano kwa ajili ya kutatua changamoto hizo. Na sisi tunajitoa kimasomaso, tunasema kama wamekosa majibu ya matatizo haya, wao ndio wahusika. Na sisi tunajifunga kengele, tunasema tutasema, tutawavaa. Na kama hawana uwezo wa kuongoza vitongoji vyao, hawana uwezo wa kuongoza kata ya Kongwa, waachie mara moja, maana Chadema hatutawafumbia macho. Tunachohitaji majibu ya wananchi wa Kongwa yaweze kutendewa kazi. Lakini Wanakongwa tuna changamoto nyingi ambazo zinatukabili. Tumekuwa na wizi wa macho macho wa maeneo yetu ya Kongwa. Ardhi yetu ya Kongwa inapolwa pasipokuwa na sababu ya msingi, na sisi Wanakongwa tumenyamaza kimya. Leo tunasema hivi, hayo hayatatokea tena. Tutasimama kidete kuhakikisha maeneo yote yaliyoibiwa yanarudishwa, maeneo waliojichukulia kwa sababu ya kuwapatia nafasi yanarudishwa. Niwakumbushe Wanakongwa jambo moja. Tulikuwa na eneo tumetenga senti maeneo ya benki kwa chini pale. Yale maeneo iliposhindikana kujengwa senti pale, vilijengwa vibanda vichache, lakini baadaye kuna maeneo yalibaki, wakajitwalia maeneo, na hatutawafumbia macho, tutawataja kwa majina, chochote watakachotaka kukifanya wakifanye, na kisheria tutawafuatilia. Pembeni yake alijenga mheshimiwa mbunge tuliyempa dhamana, kwa pembeni yake akajikatia mheshimiwa diwani tuliyempa dhamana. Watu wa ardhi wapo, hawajatushirikisha wananchi wa Kongwa, wanagawaje maeneo wakati sheria iko wazi kwamba viongozi tuliowapa mamlaka hawana uwezo wa kugawa ardhi pasipo mkutano mkuu utakaowashirikisha wananchi wa eneo husika. Watuambie, wajitokeze waziwazi mahali hapa, waseme kwamba yale maeneo waliyapataje. Lakini niwakumbushe eneo jingine ambalo halijafanyiwa kazi sasa. Ukishuka eneo la TANESCO pale kwa mbele wamejenga TANESCO baada ya kupanga miaka mingi kwenye nyumba ya mtu. Tunashukuru kwa sababu serikali ilijitambua ikagundua kwamba ile ni taasisi ya kiserikali inahitaji kujenga ofisi yake. Wakaenda kujenga eneo la umma pale ambalo awali lilikuwa likisimamiwa na shule ya msingi Mnyakongo. Hatuna matatizo na hilo.
Kwa nyuma yake wamejenga halmashauri mpya, wanaendelea na ujenzi pale. Kwa mbele kuna eneo ambalo liko wazi, lakini lile eneo linaonekana amepewa mtu, na sisi Wanakongwa tunasema hatutalifumbia macho, hatashusha mtu tofali pale, tutahakikisha watu wa ardhi wanatujibu. Na hoja hii tulimfikishia Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tukamueleza, mpaka leo majibu hayajaja. Walisema kwamba baada ya wiki moja watarudi kwa wananchi waweze kutoa majibu kwamba eneo lile linamilikiwa na nani na lina hati za nani. Lakini kwa huzuni kabisa niombe niseme watu wa ardhi wamewekwa mifukoni na wanasiasa, wamewekwa mifukoni na wanasiasa. Tulipofuatilia tukaambiwa lile eneo limetengwa kwa ajili ya sheria ya ubia na halmashauri. Sheria ya ubia na halmashauri itajengwa eneo lile. Tukajiuliza, anayepewa hiyo eneo kujenga sheria ya ubia ya halmashauri ni nani? Anayepewa kujenga sheli pale ni mtu mwenye sheli mbili Kongwa. Tukajiuliza maswali, hawa halmashauri kwa akili ya kawaida kabisa, watu wa ardhi wanatudanganya Wanakongwa, wanatupiga bla bla wakijua kwamba Wanakongwa ni wapole. Kwa hili tunawahakikishia hatutakuwa wapole. Tukaambiwa kwamba anayejenga eneo lile pale sheli ya ubia ana sheli mbili Kongwa. Tukajiuliza maswali, kwa nini hawajampatia sheli moja kuwa sheli ya ubia? Tunaomba tuwaambie wale wahusika, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama Chadema kata ya Kongwa tumejitoa kimasomaso na tunahitaji uongozi wa kitaifa kushiriki katika hili kuhakikisha kwamba rasilimali za Kongwa zinaokolewa. Ndani ya eneo hili la stendi ya Kongwa yako maeneo yako wazi, lakini hayo maeneo tayari yana watu, tena ni vigogo, na ndiyo maana hayaendelezwi, na ndiyo maana Kongwa yetu haikui, na ndiyo maana hata thamani ya viwanja vyetu havikui, kwa sababu ya watu ambao wako kwa ajili ya kushibisha matumbo yao. Niwaambie kwa lugha ya Kigogo, wafikishieni taarifa hizi. Mwaka unyama mbale muhuzi mpime. Mwaka unyama mbale muhuzi mpime. Kwa wale wasioelewa Kigogo, nyama zimehesabiwa kwenye chungu na mchuzi umepimwa. Ukidokoa nyama moja lazima utaonekana umedokoa nyama moja, na ukimimina mchuzi ukaunywa tutajua umekunywa huo mchuzi. Kongwa ambayo imekuwa na changamoto nyingi, imekuwa na changamoto za maji, imekuwa na changamoto za hospitali, huduma zetu zimekuwa na changamoto kubwa. Wazee ukienda hospitali pale hawapewi huduma, huduma ya mama na mtoto katika hospitali ya wilaya haipo, na tutaifuatilia kuhakikisha kwamba huduma zote za kimsingi zinazotakiwa kwa Wanakongwa zinakuwa tayari.
Yaani mtake msitake, mkubali msikubali, uoga ndio unawatafuna Wanakongwa. Mnatishiwa na wakina Ndugai, mnatishiwa na wakina White, mnachukuliwa mali zenu. Uoga wenu ndio unawatafuna Wanakongwa. Hakuna atakaye kuja kuwajengea Kongwa yenu kama sio Wanakongwa wenyewe. Sijui mnanielewa hapo? Wanakongwa, Kongwa itajengwa na Wanakongwa, Kongwa itajengwa na vijana wa Kongwa, kina mama wa Kongwa, kina baba wa Kongwa. Ndiyo Kongwa yetu sisi. Hawezi kutoka mtu wilaya ya Manyara akaja kukujengea wewe wa Kongwa, yaani hiyo haipo. Kongwa hii itajengwa na Wanakongwa wenyewe, itajengwa na wanakata ya Ugogoni, itajengwa na wanakata ya Sagara, itajengwa na Kongwa ya wilaya nzima ya Kongwa. Huwezi kusema Kongwa ya Ndugai, haiwezekani. Huwezi kusema Kongwa ya White, haiwezekani. Kongwa ni Wanakongwa wote, sisi ndio wenye Kongwa. Ndugai tumempa mamlaka, akishindwa kututumikia anakaa pembeni, tunampa mtu mwingine. Hakuna mwenye Kongwa hata siku moja. Kwa hiyo lazima tujiitie Kongwa yetu. Mimi nawashauri Wanakongwa wote mlioko hapa na walioko nyumbani wasikie, hakuna atakaye kuja kutujengea Kongwa kama sio sisi wenye Kongwa wenyewe. Kwa hiyo tuache uoga. Watu wamedhulumiwa vibanda pale. Ukimuuliza mtu kwa nini umedhulumiwa kibanda chako pale kwenye uwanja wa mpira, Kwani wakati CCM inasema kwamba kiwanja cha kwake, mliweka mkataba nao kwamba tunajenga hapa, baadaye mje mchukue kiwanja chenu? Wewe ungejua kwamba kile kiwanja utakuja kuchukuliwa na CCM, ungeweza kutumia gharama zote zile kujenga kile kiwanja, leo waje wachukue wao? Hakuna mkataba unaosema hivyo, ila uoga wetu ndio unatufanya sisi tunaporwa mali zetu, na ndizo tunazozungumzia sisi kwamba mali za Wanakongwa zinaporwa na watu wachache kwa sababu ya unyang'anyi wao. Huo ni ufisadi.
Ndugu zangu wananchi, yameguswa mambo mengi, lakini mimi naomba nigusie mambo mawili ambayo yananiumiza kichwa na mimi nimo humo kwenye swala la elimu. Swala la elimu imekuwa elimu ya Kongwa ya kimaskini kabisa. Lakini leo hii sisi wazazi tumekuwa namba moja kuwajibika swala la elimu, lakini kesho watakuja kwamba elimu bure na wewe mzazi unasema ndiyo. Ni unafiki mkubwa, hawa watu hawajui. Ni uongo mkubwa uliojaa katika serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Elimu leo hii tunaambiwa mtoto bure, lakini michango iliyopo shuleni, mchango namba moja ni madawati ambayo inatakiwa tuchangie. Mtoto anapoandikishwa shilingi 10,000 tunaitoa. Swali la kujiuliza jepesi, unachangia shilingi 10,000, dawati shilingi 70,000, tuna watoto 500 tu kwa hesabu nyepesi, tunaingiza shilingi ngapi? Dawati moja ni shilingi 70,000. Leo hii tunachangia shilingi 10,000, tuna watoto 500. Ukigawanya pesa hiyo inakwenda wapi? Lakini tuna mitihani ya kila wiki shilingi 1,000, tuna watoto 200 labda wanafanya mtihani huo, inakwenda wapi pesa? Karatasi moja ukichapisha stationari ni shilingi 50 mpaka 100, lakini leo hii tunachangisha shilingi 1,000, lakini kesho watakuja kwenye majukwaa kusema elimu bure, na sisi tunawakubalia, tunapewa shilingi 2,000 wanapita. Ndugu zangu, sio anaathirika mwana Chadema, hata wewe mwana CCM unaathirika. Maandiko matakatifu yanasema hivi, usimlilie aliyekufa bali mlilie aliyepotea. Ndugu zetu CCM wanatupoteza. Lakini niende jambo lingine kuhusu maji ya Kongwa. Leo hii imekuwa ni tatizo, maji kila wiki kwa wiki yanatoka mara moja. Alafu leo hii tuna watu wakubwa waliopo hapa ambaye ukienda Dar es Salaam ukisema anatokea jimbo la Kongwa lazima kutathmini, wanachukua taswira ya Dar es Salaam Ubungo wanaileta Kongwa, wanajua jimbo limeendelea. Kumbe ni unafiki mkubwa. Mheshimiwa Ndugai amekaa madarakani. Watu mnaweza mkasema kwa nini Ndugai tunamtaja? Ni lazima atajwe kwa sababu amechaguliwa na wananchi na kazi za wananchi atekelezi kwa wakati. Lakini tukisema mnasema Chadema tunatukana. Sisi hatutukani, tunamwambia ukweli. Na kama tunaona tunatukana, hebu swali la kujiuliza, leo Kongwa hapa, hii ndio stendi, angalia inafanana na hadhi ya Kongwa. Wiki mbili zilizopita pale hospitali Kongwa, hili na ushahidi nalo, na kama wanabisha tupande mahakamani na wagaagaza saa 2 asubuhi. Kuna jirani yangu alifiwa na mwanae Kongwa, wakamweka mochwari, ndio mtu wa kwanza kuzindua mochwari ile mpya. Nimefika mimi pale, tunataka tutoe ule mwili, wanatuambia shilingi 50,000. Nikamuuliza, wewe unasema hivi, unajua mimi wa kijijini? Nilimwambia mimi sio wa mjini, mimi sio wa kijijini. Sheria haisemi mochwari 50,000, nionyeshe wapi mlikokubaliana. Nilipowabana maswali waliniachia ule mwili na kuutoa bure, hata dawa zile hawakudai waweze kuwa wamepiga. Je, wewe mwenzangu na mimi ambao hujui sheria tunafanyeje? Ukienda kuanza mwili mochwari 20,000. Jambo la kujiuliza, unatoa 20,000 ya kazi gani? Maswali hayo ya kujiuliza. Lakini bodaboda leo hii tuna kazi sana, tunajaza mafuta lita shilingi 7,000, 5,000, lakini leo hii tunapata buku, lakini tunalizika CCM ndio wenyewe. Naomba niishie hapa, shikeni hayo ninayowaambia.